Mama anaumia. Yeye anaona tu anakuja kuleta shilingi 10, shilingi 20. Sio mtu ako na afya, si ni kweli? Unaona sasa mwishowe unakuwa na watoto saba na mmoja mkubwa anaenda kufanya nini? Kuosha magari tu. Kwa sababu hajapata mazingira mzuri ya kusoma vizuri.
Huwa anatengeneza hii maneno. Analipwa tu. Huyo jamaa huwa anatengeneza. Ni kukaa kwa gari tu.
Hey.
Tu. Anakuja kuunda. Si watoto wamewachwa lakini wanaunda.
Kuwaongelesha inasaidia kwa sababu mtu ajifanye, ajiite mkutano aulize, hii biashara ninafanya na mimi nikienda kotini nalipa faini kubwa sana. Vile nimesema, nimepeana mfano, ukiuliza mtu kama utaenda upigwe faini ya shilingi 70,000 ama 50,000, sasa ukishikwa bahati mzuri ama bahati mbaya ushikwe mara 4 kwa mwaka na unalipa 50,000, utakuwa umelipa shilingi 200,000. Na hiyo 200,000 nafikiria sasa inachangia katika hili janga la umaskini, kwa sababu hiyo pesa angekuwa ako nayo pesa taslimu ya kumsaidia na afanye biashara ambaye haitamsumbua akili, ingekuwa imeimarisha vizuri. Lakini kwa sababu katika ile mazingira ako, kwa sababu najua watu yake sasa lazima wataenda watafute pesa wakuja mlipie fine ndiye atoke. So kila wakati hiyo pesa unakuja unapata inapotea kwa njia ambayo si mzuri, because hao familia wamekuja wameambia tumekuchangia, tumekutoa. So lazima atafute namna ya kurudisha, kwa sababu haiwezi kuwa tu ati anachangiwa tu namna hiyo atoke, alipiwe fine na akose kurudisha. So inaongeza umaskini. But kwa sababu nafikiria pengine ile kitu ambayo kama serikali tungependa kufanya ni tutafute namna ya kuongelesha tu, tutafute idadi ya wale watu ambao wanauza, wanafanya hii biashara na tuwakalishe.